Banasubutu hata sehemu nyingine, tutabashika sasa, na watakuwa wataona sasa, wataona.
Kundi la M23 ni nini?
Commonly known as M23, is among more than 100 armed groups operating in this region.
Huwezi kuzungumzia M23 bila kuangazia historia ya jamii ya Watusi katika eneo la mashariki mwa Kongo na ambapo pia wako nchini Rwanda. Mwaka 2006, National Congress for the Defense of the People CNDP iliundwa na viongozi wa Watusi wa Kongo Mashariki. Ilikuja kutokana na kuongezeka kwa mvutano wa kikabila kati ya Watusi na makundi mengine, hasa baada ya mauaji ya kimbari ya Rwanda na mgogoro wa wakimbizi nchini Kongo.
Hier, il y a des guignols, des fanfarons, des marionnettes qui avaient tenté d'intimider les gens.
Kundi la waasi la RCD ambalo lilikuwa limedhibiti eneo hilo lilikatishwa tamaa na mchakato wa amani na serikali ya Kabila, wakihofia kupoteza mamlaka. Wakiongozwa na Laurent Nkunda, CNDP ililenga kuwalinda raia wa Kitusi dhidi ya mashambulizi ya makundi ya wanamgambo wa Kihutu na kupata uwakilishi bora wa kisiasa kwa Watusi katika serikali ya Kongo. Kuundwa kwa CNDP kwa kiasi kikubwa kulitokana na kushindwa kwa mchakato wa amani na kutozingatiwa kwa mahitaji na usalama wa jamii ya Watusi. Vita vya kwanza na vya pili vya Kongo vya mwaka 96 hadi 2003, nchi jirani ziliingilia katika mzozo wa DRC na kuunda mtandao tata wa ushirikiano na ushindani. Makundi yenye silaha kama vile CNDP, Congress of the National Congress for the Defense of the People na M23, yaani mrithi wa CNDP, wametumia matatizo ya ndani, usaidizi kutoka nje, biashara haramu ya madini ili kujiendeleza. Chimbuko la M23.
Had been reflected in the terms of the March 23, 2009 peace deal.
CNDP kikiongozwa na Laurent Nkunda awali kiliundwa ili kulinda jamii za Watusi, lakini lilijulikana kwa kuwa ni ukiukwaji wa haki za binadamu na biashara haramu. Mnamo mwaka 2009, makubaliano ya amani yalitaka kuunganisha vikosi vya CNDP katika jeshi la Kongo, lakini mvutano uliendelea na kusababisha kuundwa kwa M23 mnamo mwaka 2012. Kundi hilo lilipewa jina baada ya makubaliano ya amani ya Machi 23, 2009 ambayo yaliahidi kuunganishwa kwa wapiganaji wa CNDP katika jeshi la Kongo na kutambua mrengo wao wa kisiasa. Hata hivyo, kundi la CNDP lilidai kuwa makubaliano hayo hayakutekelezwa vyema na kuzaliwa kwa M23 ili kushinikiza madai yao. M23 inadai kulinda jamii za Watusi na wanaozungumza Kinyarwanda nchini DRC, ikitaja vitisho kutoka kwa wanamgambo wa Kihutu na kushindwa kwa serikali kulinda usalama wao. Licha ya madai hayo, kundi hilo limekuwa likishutumiwa kwa ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu, ikiwemo mashambulizi dhidi ya raia. Uwezo wa kijeshi wa M23.
Et engagé offensivement pour défendre le territoire national. Quelques villages sont déjà libérés entre Kasiki et Luanga dans les groupements de Tama, chefferie de Bamate et Ndoluma.
Kufikia Januari 2025, makadirio yanaonyesha kuwa vikosi vya M23 vina wapiganaji kati ya 3,000 hadi 4,000. Zaidi ya hayo, ripoti kutoka Umoja wa Mataifa zinaonyesha kuwa wanajeshi wa Rwanda wanaunga mkono operesheni za M23, ingawa Rwanda imekuwa ikikanusha vikali madai ya kuhusika kwake.
Hii kompola ni ya Rwanda, inatumikishaka Rwanda peke ndio wanaitumikishaka. Silaha inapiga hili kompora unaita -1. Ili kompora wanalitengezea mu Bushinwa. Mu Bushinwa. Afrika Rwanda yo peke inatumikishaka hizi makompola. Hizi makompola ni za nguvu. Hizi makompora unawapiga bunduki za mizinga za kabambi, wanakupigisha hii tu unakimbia. Barusia wanawapiga mai boro wanakimbia. Bakomando wanawapiga wanapiga mai boro wanakimbia. Hii boro ni ya Rwanda. Kongo inaiuza inaibapiga bakakimbia. Hii -1. Ili ni kompora ya silaha wanaita -1. Rwanda wanaitumikishaka.
Aidha, Rwanda imeendeleza madai kwamba kundi la wapiganaji la FDLR ambalo lilitajwa kuhusika katika vita vya kimbari vya mwaka 94 lilikimbilia DRC na linatumiwa na taifa hilo kuendeleza mauaji ya kimbari ndani ya mashariki mwa Kongo, jambo ambalo Kinshasa imekuwa ikikanusha vikali. Je, Rwanda inahusika?
All of this leads to speculation that this equipment would have been supplied by a well-organized army, which is why Rwanda security services are suspected of supporting M23.
Kuibuka tena kwa M23 kunafungamana kwa karibu na ushindani wa kikanda hasa kati ya DRC, Rwanda na Uganda.
Rwanda imeshutumiwa kwa kuunga mkono M23 kwa msaada wa silaha na uendeshaji, madai ambayo imekuwa ikikanusha mara kwa mara.
Has repeatedly accused Rwanda of backing M23, an allegation Rwanda has repeatedly denied. This accusation is supported by the African Union, the European Union, and the United States.
Ripoti ya Umoja wa Mataifa ya mwaka 2022 iliangazia ushahidi wa vikosi vya ulinzi vya Rwanda kusaidia M23 na kuzidi kuzorotesha uhusiano kati ya Kigali na Kinshasa. Kwa mtazamo wa Rwanda, M23 inatumika kama kikosi kinzani dhidi ya Forces Democratiques de Liberation de Rwanda (FDLR), wanamgambo wa Kihutu ambao wanajumuisha watu waliohusika na mauaji ya kimbari ya mwaka 94 ya Rwanda. Rwanda inaona kuvunjwa kwa FDLR kama kipaumbele chake kwa usalama. Wakati huo Uganda imefuata maslahi yake nchini DRC ikiwa ni pamoja na miradi ya miundombinu na njia za biashara. Kuibuka tena kwa M23 pia kumezua mvutano wa kikabila katika eneo hilo. Matamshi ya chuki na chuki dhidi ya wageni, hasa zinazolenga jamii za Watusi wanaozungumza Kinyarwanda, vimeongezeka. Rais Felix Tshisekedi amewataka raia kukataa matamshi ya mgawanyiko, lakini wanasiasa na vyombo vya habari vinaendelea kusisitiza hisia hizo zipo bado. Mashirika ya kikanda na kimataifa yamejaribu kupatanisha mzozo huo. Jumuiya ya Afrika Mashariki imeandaa mazungumzo ya amani, ingawa M23 ilitengwa kwa vile inachukuliwa kuwa ni kundi la kigaidi na serikali ya Kongo.
Pia kama banasubutu hata sehemu nyingine tutabashika sasa, na watakuwa wataona sasa, wataona.
Wakati huo Umoja wa Mataifa na wahusika wengine wa kimataifa wametoa wito wa kusitishwa mara moja kwa mapigano na mazungumzo ya kikanda ili kushughulikia mzozo huo. Kuibuka tena kwa M23 kunaangazia changamoto zilizokita mizizi mashariki mwa DRC, ikiwa ni pamoja na utawala dhaifu, migawanyiko ya kikabila na ushindani wa maslahi ya kikanda. Operesheni za kijeshi pekee zimeshindwa kuleta amani ya kudumu. Wataalamu wanahoji kuwa suluhu ya muda mrefu inahitajika kushughulikia malalamiko ya ndani, kuimarisha taasisi za serikali na kuendeleza mazungumzo kati ya DRC na majirani zake. Wakati hali inavyoendelea, watu wa mashariki mwa Kongo wanasalia katika mzozo wakikabiliwa na kuhama, ghasia na kutokuwa na uhakika wa maisha yao ya kila siku.